Kwamba serikali yenu inawaangalia kwa ukaribu na kwa macho yote kuhakikisha kwamba zile kasoro za kila siku zinashughulikiwa, na msisite kusema kero zenu. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, nendeni kwa wananchi vijijini mkawasikilize matatizo yao, tuyaratibu, tuwahudumie. Serikali hii imejidhatiti katika kuwatumikia wananchi. Ita mikutano ya kero, sikilizeni kero zao, mtajua eneo hili kero zao ni nini hasa. Haya ni maagizo rasmi kwa wakuu wa wilaya. Nendeni vijijini, kasikilizeni matatizo ya wananchi, pangeni ratiba, juma ngapi mnaenda wapi, wajue, wajiandae na matatizo yao. Nenda na wakuu wa idara, sikilizeni matatizo ya wananchi, hudumieni wananchi. Hatutaki tena kusikia sikia kero. Ndugu wananchi, sisi huku serikalini tunapokea kero nyingi kupitia wabunge wenu, na ndio wanatuambia kila mmoja kwenye eneo lake, eneo hili zahanati bado, eneo hili kituo cha afya hakijakamilika, eneo hili kuna dosari, eneo hili, na tunayafanyia kazi. Ujio wangu wa awali ni wito wa wabunge, nimekuja tena, wabunge wamekumbusha kurudi tena ili kuja kupita maeneo yote, kila mbunge apate kusema kwenye eneo lake. Na hapa nimekuja na mbunge wenu, tampa nafasi atasalimia na wabunge wenza watasema, kwa sababu hao wote wanapigania maslahi ya mkoa huu mpya wa Songwe. Endeleeni kuunga mkono na wenyewe, hakikisheni wanafanya kazi yao vizuri na wapeni fursa ya kubuni mambo. Tumewapa majukumu makubwa. Mheshimiwa Sunga huyu ni makamu mwenyekiti wa kamati kubwa kabisa ya PIC, ile ya mitaji ya serikali, hesabu za serikali, hesabu za serikali. Nyinyi bwana kuchagua watu, hesabu za serikali nzima anashughulikia yeye. Mheshimiwa Sunga tunakushukuru kwa sababu wao wanatuambia hapa kuna dosari hii, hapa na hapa na hapa, na wametusaidia sana serikali kwenda kwenye maeneo ya matatizo. Hata kaguzi za mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali miongozo anaipata kwenye kamati yako ya Bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Sunga, nitakupa nafasi hapo wasalimie wananchi, alafu uendelee kusema yale unayosema yote tumeyaratibu na tunaanza kufanyia kazi. Mengine tumeshatatua, hapa tumeongeza na fedha. Ujenzi unaendelea kwa kasi. Yale ambayo mnakaa na wabunge.
Na mimi nataka niwaambie
Wabunge wenu wasumbufu hao. Hawa wabunge wasumbufu wa Songwe. Lakini nimejua tumekaa jana hapa tunazungumza sababu wanasema yale wananchi. Mimi ninapokea na usumbufu huo leteni tu. Tutawahudumia waheshimiwa wabunge.